Sijui hata nilichokosea ni nini, lakini baba ameniambia nipange nguo zangu zote, kesho tunaondoka pamoja.
Mnafiki mkubwa wewe, nguchiro tena wa chini ya maji. Unataka kujidai hujui kichochote kinachoendelea. Naona umefurahi sasa, naona umekuwa na furaha kwa sababu hicho ndo kitu ambacho ulikuwa unasubiria, nifukuzwe katika hii nyumba. Haya sasa unaondoka, sijui anakokupeleka ni wapi, lakini natamani huko unakoenda hata kwa kukunyonga, wakunyonge kisawasawa, kwa sababu wewe mtoto wewe umekuwa ni kama pilipili katika maisha yangu.
Mama, mimi sijafanya kitu chochote, na kusema la ukweli, sijui baba anaongelea kitu gani. Mama, sijui ni wapi wanaponipeleka. Tafadhali, mimi nimezoea kufanya kazi hapa na hakuna kitu kibaya chochote ambacho nimemwambia baba. Nashangaa mabadiliko haya yalivyofanyika. Nikikosa kazi nitaenda wapi mama? Naomba ukaniombee msamaha kwa baba. Niko tayari, hata kama kuna kitu ambacho nimekifanya sicho, niko tayari kuweza kupiga magoti na kuomba msamaha.
Magoti umpigie nani? Nani ambaye anataka magoti yako, mnafiki mkubwa wewe? Nenda huko anakokupeleka nakwambia. Unafikiri utakuwa na furaha kama ulivyokuwa hapa nyumbani kwangu? Ulikuwa unajiachia eh. Wakati mwingine unaparamia makochi kama nyambizi. Kila mahali unakaa. Unafikiri ni wapi ambapo utakaa kila mahali? Utakuwa kwenye chumba kimoja kama mfungwa. Unafikiri una thamani wewe? Unataka kuja kunipima uwezo katika nyumba yangu? Nasema nenda tena, ingewezekana hata usiku huu ungeondoka.
Mama, sijui nilipokosea ni wapi, lakini naomba unisamehe. Kwa kweli naomba unisamehe. Sijui makosa yangu ni yapi. Nimekuwa nikitegemea hii kazi kwa muda mrefu, lakini mama, unaona kama mimi ni ambaye nafanya makosa. Familia yangu, wadogo zangu, wote wanategemea mimi niweze kupata chochote ndipo waweze kuendeleza maisha yao.
Unataka mimi nifanyeje? Unataka nifanyeje? Mchuro mkubwa wewe. Mwangalie sura ilivyokuparama. Sura imekauka, utasema goti la mbuzi. Ni sasa mimi nimeanza kupata mashaka kwa sababu yule mwanamke yale maneno aliyoyasema ana uhakika 100%. Brown, wewe hakuna kazi unayofanya, na ndio maana kila mwanamke ninayemleta hapa nyumbani hutaki kabisa kushirikiana naye katika masuala mazima ya kimahusiano, ili mradi uweze kupata mtoto. Hebu niambie, hii aibu ulionivika Brown kwa kunidanganya mama yako, nimekaa nasubiri wajukuu ambao sijui watakapotokea ni wapi.
Huyo mwanamke ameamua tu kuongea ili kuweza kunikomesha mama. Mimi nimeishi naye miaka mingapi? Mama, mimi ningekuwa na matatizo ningeweza kukaa naye muda wote huo. Unajua mwanamke akishaamua kukuacha tu, anaamua kuleta stori zake nyingine ambazo hata hazipo. Wewe unanijua vizuri mamangu. Umenibeba tumboni mwako na umenileta duniani. Huyo mwanamke kinachompeleka mpaka na lalama hivyo anavyolalama ni hiyo talaka ambayo hicho kibwana mzee kinamtuma aweze kuja kwangu na kuweza kuichukua.
Sasa kama Brown unajua kwamba anachokitaka ni talaka, kwa nini unamwacha mpaka analeta mabarua hapa? Sasa mawakili wanaanza kututembelea. Unajua kabisa huku nyumbani hakuna pesa na wewe hakuna kazi ambayo unayoifanya Brown kwa sasa. Unategemea hiyo kazi itatoka hiyo pesa itatoka wapi ya kuwalipa hao watu? Kama hautoshindwa kesi. Mimi sitaki kabisa waje wauze nyumba yangu. Nimeshakwambia muandikie talaka yake huyo mwanamke aondoke. Kwanza ule mwanamke ni mkosi kisirani. Mwanamke mpaka anaweza kukuongelea mambo mabaya namna hiyo.
Naona huku wanakoelekea sio sehemu nzuri mama. Siwezi kushindana nao. Ni kweli sina kazi, sina pesa sasa hivi. Nitajaribu kuifuatilia hiyo talaka niweze kumpatia talaka yake. Mwanamke mwenyewe mwanamke gani yule? Huyo mwanaume anafikiri amechukua mwanamke wa maana. Amechukua makombo. Amechukua biringanya ambalo limeoza. Amejibebea, anafikiri ameokota chuchu saa 6, kumbe saa 17 asubuhi ya usiku wa manane.
Mwenzangu, afadhali wewe umempata babu. Babu angalau anakutunza vizuri. Hebu angalia mwenzangu ulivyonona, ulivyopendeza, ulivyoshamiri. Hebu niangalie mimi. Hivi unajua mwanaume wangu ananisumbua kiasi gani? Yaani wakati mwingine unamtumia message eti anajidai yuko busy. Kuna mtu yuko busy siku nzima, hapati muda wa kula. Hata kunitizama, kuniangalia aseme kwamba Emily alinitafuta, ngoja nimtafute. Wapi? Yaani ni misukosuko katika mapenzi, sijawahi kuona kidoti.
Kwa jinsi ulivyokuwa unajitolea, Emily, kwa huyu mwanaume umejitolea sana, na wakati mwingine ulikuwa unaenda hadi unamtafutia hadi chakula. Huyu mwanaume yukoje? Yaani amekuja kupata kazi na kuanza kubadilika. Kwa nini anakuwa hivyo? Kwa nini hawakuheshimu? Wakati mwingine Emily, hebu jaribu kujiangalia wewe peke yako. Usijipe majukumu ama mamlaka katika mambo yasiyokuhusu. Wewe kama ni boyfriend wako, mwache awe boyfriend wako, lakini unamhudumia sana mwanaume.
Mwenzangu, nitafanyaje? Nilikuwa naona kama ni mwanaume wa ndoto za maisha yangu. Nilikuwa najua kabisa kwamba tunaenda kuanzisha familia pamoja. Na ndio maana nilikuwa sioni shida mimi kujitolea hata hicho chakula. Lakini amepata kazi sasa hivi. Mwenzangu ananionyesha shege. Yaani naliona nakipitia. Eti unapiga simu unashangaa, niko ofisini, niko ofisini. Takupigia baadaye. Usiku. Yaani mpaka amue yeye ndo anakupigia tena hata dakika 10 haziishi.
Haiwezekani. Hapo lazima kutakuwa na tatizo. Dakika 10 haziishi. Yaani siku nzima. Hapo kutakuwa kuna tatizo mwenzangu. Kama unavyowaza. Anaweza akawa na mwanamke mwingine. Amewapanga nyinyi. Ah, jamani. Hata mimi mume wangu si ana kazi. Lakini haiwezi kupita siku nzima eti bila yeye kuwasiliana na mimi ama kuzungumza na mimi. Haiwezekani. Ana muda wake ambao ametenga kwa ajili yangu.
We mwenzangu una bahati. Mwenzako hadi mpira. Mpira ule unaojua, mpira unaochezwa wanalipwa wengine. Lakini mpira una thamani kuniliko mimi. Nimekaa, nimewaza. Nimetamani hata niende kuchoma moto kibanda chake.
Kuchoma moto tena? Hapana bwana. Usifanye hivyo. Unajitafutia matatizo. Ni bora kuondoka taratibu. Nakwambia utaponyeka tu moyo wako. Lakini mambo ya kwenda kukaa gerezani kwa sasa,
Ruthi. Huyu Kidawa mbona hajarudi nyumbani? Inawezekanaje mpaka wakati huu? Usije ukakuta yale mabadiliko sasa ameanza kuyafanyia kazi nyingine. Uhuru unaompatia ameanza kuufanyia kazi nyingine. Unajua Kidawa ni kama mbwa wa kufugwa. Hatakiwi kuachiwa tu hivyo. Mfugo ukiuachia hivi bila mtu wa kuufuga, waga unatawanyika na kutapakanya na kwenda sehemu ambazo zisizo. Napata mashaka.
Hata mimi naogopa. Unajua aliniambia muda mrefu sana pale dukani kwamba anatoka na kwenda kwa rafiki yake na angewahi kuweza kurudi. Lakini mpaka sasa hivi simuoni. Sijui alikoelekea ni wapi jamani. Usije ukakuta tena ameanza hizi tabia zake za ovyo. Kidawa. Huko chini kunaweza kukaa kunatetemeka kwa sasa na anatafuta mkunaji. Maanake akae kwa kutulia mpaka ameanza kunipa wasiwasi. Kuna wakati hadi nikawa nafikiria labda usikute alikuwa anatumia madawa ya kulevya.
Hapo kwenye madawa unafikiri panashindikanika? Hapashindikaniki. Yule mtoto kichwa chake anakijua mwenyewe. Niseme tu hivyo. Kichwa chake anakijua mwenyewe. Na sijui ni nani ambaye atakayemuongoza. Kawaona wanaume mapema sana. Na namna ile alivyokuwa anabeba wale wanaume, wengine ni mabouncer. Alikuwa anawabebaje? Yawezekana alikuwa anatumia madawa ya kulevya. Yawezekana alikuwa ni mteja. Lakini sasa mpaka kumjua.
Hebu tusiongee sana, tumsubiri alafu tumtizame. Kama atakuwa alikuwa anatumia hayo madawa, itakuwa ni tatizo. Kwa sababu mpaka aache itabidi aende rehab. Unajua hata sisi tumekaa naye tu hivi. Huyu mtu ilibidi tumpeleke mahali apate mtu wa kuweza kumfanyia counseling. Akuweza kuongea naye. Anaonekana hayuko vizuri kabisa.
Nashukuru sana kwa chakula cha usiku. Unajua unanikumbusha mapenzi yetu Robert kuanzia tulipoanza. Hujawahi kubadilika. Kila wakati umekuwa ukinipenda the same kuanzia tulipoanza. Na hiyo ndio furaha yangu. Nafurahia kuwa na mume ambaye ananipenda kweli kweli. Robert, upendo unaonipa unanifanya nizidi kukupenda zaidi na nikuheshimu zaidi.
Nisipokupenda wewe nitampenda nani tena mwingine mke wangu? Wewe ndo msiri wangu. Wewe ndo mtu ambaye sasa hivi nikiumwa utakuwepo bega na mimi na kuweza kunisaidia mpaka nikaweza kusimama. Wewe ndo mtu ambaye unanipa faraja na furaha katika maisha yangu.
Hakuna mtu ambaye anapenda kukaa single kwa miaka yote. Kuna wakati unahitaji mwenza wako, na ili usianze kuhangaika hangaika huko ukapata maradhi, ni vema ukawa na mtu mmoja ambaye unampenda kwa dhati kabisa katika moyo wako.
Kweli hayo unayoyasema, na ninafurahia kumpata mtu sahihi katika maisha yangu. Nafurahia kuweza kuwa na mtu ambaye ananipenda na kunijali, kwa sababu kama isingekuwa upendo na namna ambavyo unavyonijali, namna unavyonisupport, yawezekana nisingekuwa hapa nilipo leo hii. Na ndio maana mimi nafurahi mume wangu kipenzi. Nafurahi kuwa na wewe na nakuahidi nitakutunza kila wakati. Nitakuwa pamoja na wewe na wala sitaondoka ubavuni mwako.
Na mimi nakuahidi kukupatia mapenzi zaidi, na kuahidi kuwa mume bora kila siku katika maisha yako. Robert unayemuona hapa ni Robert wa kwako, ambaye tunaweza tukakaa tukazungumza yale ya kwetu yanayotuhusu sisi. Hakuna kitu chochote kitakachonitingisha kuhusiana na wewe, wala hakuna mtu yoyote ambaye atakayeniambia kitu kuhusiana na wewe nikamwelewa. Nakupenda mke wangu, nakupenda sana, tambua hilo.
Yaani naona mwanamke sasa. Sasa hivi umepona, umeanza kutawala na kutambaa kila mahali unakokwenda. Unaweza kubeba hata vitu nyumbani kwa watu bila hata kubisha hodi, ukachukua na kuondoka, wala hata usemi. Hivi wewe Mandawa, mimi ningekuwa nakuja nyumbani kwako na kubeba vile ambavyo nilivyovikuta pale nyumbani kwako, wewe ungeweza kwa mdomo uliokuwa nao wewe ungeweza kunyamaza? Au kwa sababu mimi naamua tu ngoja ninyamaze niendelee na mambo mengine, sasa naonekana mjinga, si ndio? Hivi Doini, kwa nini kila wakati unapenda sana kukasirika na unapenda kuingiza mambo ambayo hata hayapo? Mtu akikusikia kelele zote hizi unazopiga anaweza kujua labda mimi nimeondoka na mzigo wa maana nyumbani kwako. Kumbe ni kandoo kadogo tu nimekwenda kukingia maji, baada ya maji kuonekana kwamba hayatoki vizuri. Tena kandoo kenyewe ni kachafu, nimekakuta nje na kukibeba nikaenda kukasafisha. Kwa kandoo kachafu ulibeba, ulipewa, si ulikuja ukakichukua mwenyewe? Sitaki mtu akuja nyumbani kwangu na kubeba vitu wakati mimi sipo. Ndivyo udokozi unavyoanzaga kidogo kidogo. Mimi siwezi kuja nyumbani kwako na kuchukua chochote nitakachokikuta na kuondoka bila kutoa taarifa, hata kama kiwe kimefanana na huo udongo, bado siwezi kuchukua. Kwa hiyo Mandawa, tusiingiliane, tusiingiliane kwa sababu wanawake wa mtaa huu mnanitafuta, alafu baadaye mwanze kusema huo Doini ni mbaya. Hebu usinipigie kelele na hizo habari za ndoo. Hiyo ndoo yako nitaleta. Aja, ilikuwa ni ndoo ya aina gani? Naweza hata nikakununulia mpya ukitaka, nikakupa na nyongeza. Huwezi kunigombeza kama mtoto mdogo kwa sababu ya ndoo. Nitamtuma kijana wangu aweze kuileta, kuirudisha mahali alipoikuta. Na kama ni hasira, hata mimi ninazo. Lakini sote tukiamua kutumia hasira hapa, hakuna hata mmoja wetu ambaye atakaa hapa. Unanijua vizuri.
Usije ukalogwa ukaniuliza kitu chochote. Ndiyo nilisema. Na ndiyo nimechoka kuona Claudette akiwa anaonewa. Maanake najua hiyo hasira uliyokuja nayo ndiyo maneno umezoea kunitupia. Mamako anataka sijui kuingia katika hii nyumba. Wala mamangu hatamani kabisa kuweza kuishi na Frank. Frank ni baba yangu, lakini sio mume wa mama yangu. Unatakiwa uliweke hilo katika akili na wivu zako ziweke pembeni. Mimi niko kwa baba yangu, sikuja nyumbani kwako.
Toto kibaya, huo weupe ndio unaokudanganya. Mtoto una roho mbaya wewe. Kwa hiyo ulienda kumwambia baba yako ukiwa unafikiria nini? Kwamba angeweza kunifukuza, angeweza kunitoa huko nje nikateseka. Ndicho kitu ulichokitaka. Mwangalie na kikomwe chake, utasema kikombe, mashavu utasema mkono wa birika. Yaani wewe ndo unataka kunitetemesha mimi sia katika nyumba yangu.
Nyumba yako? Kumbe ulijenga mwenyewe? Au ni nyumba ya baba na shangazi? Nyumba ya kina bibi. Hata mimi pia na deserve kuwa hapa. Mimi ni mtoto wa Frank, tena mtoto halali kabisa. Hakuna mtu asiyejua hilo. Na huwezi kunifanyia kitu chochote. Nitakachokiona hakijakaa vizuri, lazima nitasimama. Kwa sababu mimi sipendi kuona mtu akiwa ananyanyasika. Kwa nini mtu anyanyasike? Kwa sababu gani wakati pumzi tunayovuta ni moja?
Kwa kitu gani unachokijua wewe? Unakijua kitu gani mtoto mjalaana wewe?
Uliyezaliwa nje ya ndoa, unafahamu kitu gani wewe? Mwangalie nusu kaputi wewe, tena usije ukanichezee kabisa. Kama unafikiri kwamba eti umenitetemesha, hakuna ulichonitetemesha. Mimi nitazidi kuwa mke wa Frank, na najua kuna watu ambao hawatakaa wafurahie maisha yao yote, nataka wafe.
Katika hao watu hatakuwepo miongoni mwao nikawa mimi. Umesikia? Sikiliza nikwambie, kaa mbali na mimi. Mimi naweza nikawa mzuri, mstaarabu, mwenye heshima, lakini pia naweza nikawa mtoto ambaye ni mbaya kuliko maelezo. Na hakuna mtu atakayeniambia kitu. Only my dad anaweza kuniambia chochote. Usinipotezee muda. Nimetoka kazini, nimechoka. Sina kazi ya kupigishana kelele na wamama wa nyumbani.
Hiki kikorododo kinaweza kunidharau mimi? Hiki kikorododo kimoja kinanitetemesha mimi. Sia mpaka atakula nimeshindwa kwa ajili ya hiki kikorododo. Kitu kimekaa kama panya nyeupe. Nitakikomesha mimi.
Baba Bryson, umefanya kazi kubwa mume wangu. Nafurahi kwa wewe kuweza kumtafuta nyumba wazazi wangu wakaenda kuishi. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshachoka jamani. Nimechoka na kelele za babangu, hasa akinywa pombe. Hatulali. Mtoto huku ananisumbua, yeye anapiga kelele. Basi kulikuwa ni tafrani. Lakini mimi niseme kitu kimoja tu mume wangu. Mimi nakushukuru Peter, kwa sababu kama sio wewe sijui nini kingetokea.
Ila mke wangu, kwa nini baba yako ameamua kuchagua maisha ya namna ile? Kwa nini ameamua yani yeye kuwa kama mtu asiyeeleweka? Kwa umri wake anaweza kufanya kazi nyingi sana. Sio kwamba amezeeka mpaka useme kwamba anatakiwa ategemee mtu ama ageuke ombaomba. Anaweza kufanya kazi. Zipo kazi ambazo anaweza kufanya yeye, hata sio ulinzi, kwa sababu haya maisha kukimbia kimbia, atakimbia mpaka lini?
Ndo maisha aliyochagua mume wangu. Sasa tutasemaje? Ndo maisha yake aliyochagua. Mimi tokea nakuwa babangu ndo tabia hiyo. Tukirudishwa ada nyumbani, yeye anakimbia. Kwa hiyo mama kule akapiga vibarua, mama akatafute pesa, mama akahangaike ndo tuweze kulipiwa ada. Yeye hata nyumbani kwenyewe anahama. Hamumuoni. Mtakuja kumuona tayari tatizo likishatatulika. Hayo ndo maisha tulioishi mpaka tumezoea. Mpaka tukazoea.
Iwapo ningalijua kama maisha ulioishi ni ya namna hii, kile kipindi ambacho nilichojaribu kufanya kile kitendo nilichokifanya mpaka tukampata huyu Bryson, nisingekifanya. Unajua sasa hivi naelewa ni kwa nini uliamua kufanya kazi za ndani katika umri mdogo. Ilikuwa ni kwa ajili ya kumsaidia mama yako. Naelewa na kutambua, na nisingependa kuwa na mtoto akapitia kile ulichopitia. Nisamehe sana mke wangu.
Baba Bryson, hupaswi kukumbuka kila wakati. Usinirudishe nyuma. Tayari nilishapiga hatua na kwenda mbele. Nilishakusamehe na nikafuta hilo katika akili yangu. Usinikumbushe tena basi.
Nakwambia tena sijui. Tumeitishwa kwenye kikao. Mwenzangu nimekaa hapa kama afande njechele. Yaani huyo wifi yangu tena kabadilika sura. Kumbe wifi yangu yule ana sura nyingi, nakwambia tena mpenzi wangu Lazizi. Yaani kaongea kama bosi leo. Mpaka maini yamenitetemeka. Yaani nilikuwa naweka matako chini. Ai, nashindwa kukaa mme wangu. Mpenzi wangu Lazizi. Kiuno chote kilikuwa kinacheza cheza kwa mweseko.
Lakini yule dada anaonekana ni mtu mzuri na mpaka ameongea kwa hasira. Maana yake kuna mahali ambapo kweli ametendewa visivyo. Na wala usiwe na wasiwasi. Sidhani kama hicho kikao kitakuwa ni kwa ajili yako. Mimi nadhani tu ni kujiandaa na kwenda kumsikiliza. Unadhani kwamba anaweza kukufukuza kazi? Haiwezekani. Tayari alishakupatia mkataba. Kukufuta kazi maana yake anatakiwa akulipe, kwa sababu amekufuta kazi bila maelezo.
Kufuta kazi hapo na wasiwasi. Lakini ndugu yangu yule kibadilika wewe umemuona kwanza? Nikupe umbea mme wangu. Mimi sijawahi kumuona akiongea cheupe dawa kabadilika kawa rangi nyekundu, nakwambia tena.
Nikajiuliza vipi tena jamani, nini tena hiki? Nikasema labda kakaangu karibu mambo, kwa sababu kakaangu mimi si yule ndo jumati lake. Nikajua labda akapasua mshale. Nikajiuliza maswali. Nikasema kakaangu mbio hizo anazo. Ana. Nikampigia simu, nikamuuliza kaka, salama nyumbani? Akaniambia salama. Mke wangu sijui msalimie, sijui. Nawezaje kwenda kumsalimia? Mume wangu nimeufyata. Nimenyamaza na mdomo wangu unavyouona. Nikasema alafu
Kama kitakuwa ni kitu kibaya, wewe tu kesho jiandae, wahi mapema, nenda kamsikilize kwa utii, na inabidi umshukuru kwa sababu kama asingekupatia kazi ungekuwa wapi wakati huu? Ni jambo la kumshukuru. Yawezekana labda ungekuwa unafanya kazi kule ulikoniambia kwa ndugu yako, kwa shangazi yako. Inabidi umshukuru na kumheshimu na kufanya kile ambacho anataka ukifanye. Mimi nakupenda, lakini pia na wewe ni lazima ujue jinsi ya kujisimamia.
Sasa dada, mimi nimekuita hapa kwa sababu naona watu huku nyumbani wananidharau. Hakuna kitu kama baba nitaongea mtu aone kwamba huyu baba ameongea hiki kitu na hakitakiwi kufanyika. Watoto wako kule mjini, watoto wangu wenyewe wananikimbia.
Yaani Faridi, umeitisha kikundi chote hichi hapa tukae na kuongelea watoto. Watoto hawakutunzi.
Hebu niache niongee wewe mwanamke. Kila wakati unataka kuniziba sauti. Kwa nini unataka kuniziba sauti? Mimi nataka niongee na kila mtu hapa aelewe. Hao watoto ni kama kichombeza kimemwagikia katika hiyo hadithi nzima.
Hata mimi nimeliona hilo kakangu. Yaani anataka kukuziba mdomo. Unazungumza na yeye anataka kuingilia huko na kuanza kukuziba mdomo. Hakuache uongee. Utoe ya kwako ya moyoni. Unajua mimi nimekaa mbali. Sio kwamba sikupendi kaka yangu, lakini ni misukosuko ya hapa na pale. Tema nyongo, pasua nyongo, iweze kukutoka uchungu upasuke. Tuko hapa leo tuweze kukusikia.
Kama ni vita mnataka kuileta hapa, hamtoileta hapa. Nendeni mkatafute mahali pengine pa kupigania, lakini hamtoingiza watoto wangu katika haya mambo ya upumbavu. Wamejituma, wanajitahidi kubadilisha nyumbani. Nani aliweza? Huyu kaka yako nimeishi naye miaka yote, kuna kitu gani ambacho aliwahi kukifanya hapa nyumbani? Lakini isitoshe, pamoja na hayo, huwezi kuwaita hawa kina Kibaokata, ukamtoa huyu Kashata ukamleta hapa kwenye mambo ya familia yetu.
Tukuletee vita na nini wifi? We mwenyewe umekaa kama vita tayari. Hebu mwache kaka aongee, mimi niweze kujua ana tatizo gani, hiki kikao ni cha nini, ili tuweze kumaliza kwa wakati. Ugali na vidagaa vile vinapoa.
Mimi ninachotaka ni huyu aweze kurudi kwa mume wake, na wewe Kibaokata uweze kubeba huyo mwanamke kama jukumu lako, na aache kula chakula changu. Yaani yuko hapa kwanza, vitu anavyopika, unampa samaki mzuri, unakuta samaki yaani anakuja kama yuko kwenye mtumbwi wa maji. Samaki ni mchururu, tena mchururu kama maji ya kunawia uso.
Hakuna sehemu mimi nilioa. Ni wapi nilioa? Wewe ulikuwa kama mshenga. Aha, yaani unaniita hapa nikajua tunakuja kula, kumbe unakuja kunieleza masuala ya eh? Huyo mwanamke wala mimi hanitaki. Kwanza angalia rangi yangu mimi na yeye. Mimi sasa hivi niko na mwanamke mwingine. Sasa unakuja kuniitia mwanamke huyo wa nini? Mimi nilikwambia kama unanipa binti yako nipe.
Kwani baba, mbona unanichukia namna hiyo? Mimi sio mke wa Kibaokata. Mimi niko hapa kama mfanyakazi. Nalipwa kwa ajili ya kukaa na mama, na ninalipwa pesa ambayo mimi nitakuja kujikimu nayo. Kama ni chakula chako, mimi mwenyewe natafuta, nafanya kazi, nauza kibandani, nahangaika huku na kule. Mbona sasa hivi wewe una kazi tu ya kulalamika kwenye kula? Mimi nimekuzibia nini baba? Unaniita mziba riziki.
Kama dada wa familia niseme tu, hii kesi haina kichwa wala mguu, lakini mkanipatia siga moja ama kikombe kimoja cha pombe nikaweza kuconnect network, maanake naona dishi satellite kama linayumba. Najaribu kujua vita hii ni ya nini. Ama wewe Faridi ulimtongoza huyu msichana akakukataa? Mbona hasira ni kali hivyo? Mi nikajua tunakuja kugawana mapato hapa ya watoto.
Acha kuleta vita vya kung'ata chakula jamani. Yaani nikajua na wewe dada akili zako zimeshabadilika. Wewe sasa hivi ni wa kwanza kuchachamalia pombe na umri wako. Ukivunjika nani atakukabidhi magongo wewe? Hiko kiuno chenyewe kiko kama spare tairi. Unataka sasa hivi ukaanze kunywa pombe kama zamani. Ngoja nikwambie, hao watoto wenyewe mama yao ndo anajua historia ya hao watoto. Mimi ukiniuliza napata nini? Ah, we. Mimi mama muuza ndiye anayenitunza. Hebu muogope Mungu we Faridi. Muogope Mungu kabisa. Eh? Yaani mwanaume wewe. Jamani, hapa hakuna kikao. Huyu baba ni nongwa tu zimemjaa.